Yanga yatua Tunisia kibabe. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Taarifa kubwa ambayo tunakuletea wakati huu ama breaking news ambayo imetufikia wakati huu ni kuhusiana na kikosi cha mabingwa wa kabumbu ligi kuu soka Tanzania bara, Dar es Salaam Young Africans ambao baada ya safari ya takribani masaa 6 na dakika 55 hewani kutokea nchini Dubai, umbali wa kilomita zaidi ya 4442, kimefanikiwa kutua salama jijini Tunis nchini Tunisia, tayari kabisa kwa ajili wa tanange wao wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha klabu ya soka ya USM Monastir ya huko nchini Tunisia. Nikukumbushe tu kikosi cha Yanga kiliondoka hapa nchini siku ya jana, kwa maana ya siku ya Jumanne majira ya saa 9 kamili za jioni, ambapo walifly mpaka ama walipaa mpaka nchini Dubai, ambapo waliwasili Dubai majira ya saa 3 kamili za usiku, ambapo kikosi kilipumzika hapo Dubai kwa usiku wa kuamkia leo siku ya Jumatano, ambapo mapema kabisa leo saa 2 kamili asubuhi za Tanzania kikosi cha klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kilianza rasmi tena safari ya kutoka nchini Dubai na kuelekea nchini Tunisia katika jiji la Tunis, jiji ambalo mchezo wao dhidi ya US Monastir unatarajiwa kupigwa katika uwanja wa Olympic Rades pale Tunisia. Kama ambavyo nimekuambia, umbali wa zaidi ya kilomita 4442, lakini zaidi ya masaa 6 na dakika 55 hewani, kikosi cha klabu ya soka ya Yanga kimewasili salama jijini Tunis na kupokelewa na viongozi mbalimbali wa klabu hiyo ambao walitangulia kwa maana ya advanced team ama watu wengi hupenda kuita mashushushu wao, ambao tayari walikwisha kuwasili nchini Tunisia kwa ajili ya kuandaa mazingira ya wapi timu hiyo inatarajiwa kufika kwa maana ya hoteli na kuweka sawa mazingira mengine yote kabla ya timu hiyo kuanza rasmi mazoezi yao ya kujiwinda na mtanange huo dhidi ya kikosi cha klabu ya soka ya US Monastir ya huko nchini Tunisia. Nikukumbushe tu ya kwamba Yanga ndio wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano hayo ya kombe la shirikisho barani Afrika, na wanatarajiwa kuanza mtanange wao wa kwanza ama kucheza karata yao ya kwanza ya hatua ya makundi katika mchezo dhidi ya US Monastir, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Februari 12 katika jiji la Tunis, uwanja wa Olympique de Rades wa huko nchini Tunisia, kabla ya kurejea nchini Tanzania ambapo watacheza mchezo wao wa pili siku ya Februari 17 dhidi ya TP Englebert Mazembe kutokea kule nchini DR Congo. Nikukumbushe tu ya kwamba kupitia kwa ofisa habari wa kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Ali Kamwe aliweka wazi ya kwamba kikosi hicho katika siku ya mchezo wa dhidi ya TP Mazembe ambao utapigwa siku ya Jumapili ya Februari 17 wameipa jina rasmi la Wananchi Super Sunday, yani ni Jumapili ya kipekee kwa wananchi katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ambapo kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Tanzania kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kitakuwa kimeubeba ujumbe mzito kifuani mwao kwa maana ya wadhamini wao wapya wa kampuni ya Uchina ya Haya. Asante sana kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi ya kubonyeza alama nyekundu iliandikwa subscribe hapo chini, share na kulike contents mbalimbali zinazokuja hapa hapa Spotika Online TV, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila ambapo zinatoka.